Ufunuo wa Yesu uliotolewa kwa nabii Yohana. Katika video ya kwanza, tuliangazia jinsi Yohana alivyoandika unabii huu wa kiufunuo kama waraka unaozunguka uliotumwa kwa makanisa saba ya mkoa wa Asia Ndogo ili kuwapa changamoto na kuwafariji Wakristo ambao walikuwa wamekumbwa na moyo wa kutojali na waliokumbwa na mateso chini ya himaya ya Kirumi. Pia tuliona ishara kuu ya Yohana ya kumwashiria Yesu, mwanakondoo aliyechinjwa aliyewashinda maadui zake kwa kuwafia. Yeye peke yake ndiye anayefungua lile gombo lenye makusudi ya Mungu ya kuleta ufalme wake duniani kama ilivyo mbinguni. Kufunguliwa kwa gombo hilo kulileta hukumu za maonyo kama mapigo ya Misri, lakini kama Farao, mataifa hayo hayatubu. Kisha Yohana anatambulisha jeshi la mwanakondoo lenye makabila mbalimbali, na gombo hilo lililofunguliwa lilifunua utume wa kushangaza wa jeshi hilo ambao ni kumfuata mwanakondoo kwa kushuhudia hukumu ya Mungu na rehema yake kwa mataifa ya kinyama, hata kama utume huo utapelekea kifo chao. Na watamshinda mnyama huyo kwa kutoa uhai wao kama alivyofanya mwanakondoo, na hiyo itashawishi mataifa ya tubu. Katika sehemu iliyosalia ya kitabu hiki, Yohana atatoa maelezo ya kina zaidi kuhusu yule mnyama na vita vyake dhidi ya watu wa Mungu na jinsi simulizi yote itakavyofikia tamati. Baada ya matarumbeta saba, Yohana anakomesha ruwaza yake ya nambari 7 na anawasilisha mfululizo wa maono anayoyaita ishara. Sura hizi zimejawa na ishara hizo. Maono hayo yanaangazia kwa kina zaidi ujumbe wa gombo lililofunguliwa. Maono ya kwanza yanafunua vita vikuu vya kiroho ambavyo ndiyo chanzo cha dhiki ya makanisa saba yaliyokuwa yanateswa mikononi mwa Warumi. Vita hivyo ni dhihirisho la mgogoro wa kale ulioanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nyoka anayewakilisha chanzo cha uovu wote amebebeshwa taswira ya joka hapa. Joka huyo anamshambulia mwanamke na mbegu yake. Mwanamke huyo anamwakilisha Masihi na mbegu yake inawawakilisha watu wa Masihi huyo. Kisha Masihi anamshinda joka huyo kupitia kifo chake na ufufuo wake, na joka huyo anatupwa duniani. Akiwa duniani, joka anachochea chuki na mateso dhidi ya watu wa Masihi. Lakini watu wa Masihi watamshinda joka kwa kukataa ushawishi wake, hata kama atawaua. Yohana anajaribu kuonyesha makanisa kwamba adui halisi si Rumi wala si wanadamu ama taifa lingine lolote. Kuna nguvu za giza zinazofanya kazi, na wafuasi wa Yesu watatangaza ushindi wa Yesu kwa kusalia waaminifu na kwa kuwapenda maadui zao kama alivyofanya mwanakondoo aliyechinjwa. Maono yanayofuata ya Yohana yanasimulia tena simulizi ya mgogoro huo huo, lakini wakati huu Yohana anatumia ishara za kidunia za maono ya Danieli yanayohusiana na wanyama. Yohana anaona wanyama wawili waliotiwa nguvu na yule joka. Mnyama wa kwanza anawakilisha nguvu ya kijeshi ya kitaifa ambayo inapata ushindi kupitia ukatili. Mnyama wa pili anaashiria mfumo wa kiuchumi wa kueneza propaganda unaoinua nguvu hiyo ya kijeshi kama ya kiungu. Na wanyama hao wanadai mataifa yajitolee kwao kikamilifu. Na kujitolea kwao kunaashiriwa kwa kuchukua alama ya mnyama na nambari yake 666 kwenye paji la uso au mkono. Sasa hiyo ni taswira yenye sifa mbaya na hutagundua maana yake kwa kusoma vichwa vya habari. Yohana anafanya rejeo la wazi la Agano la Kale la Kiebrania hapa. Kwanza kabisa, alama hiyo inapinga sala ya Shema. Maandishi kwenye paji la uso na mkono ni rejeo la wazi la Shema, sala ya kale ya Kiyahudi ya kutangaza uaminifu kwa Mungu inayopatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sala hiyo pia iliandikwa kwenye paji la uso na mkono kama ishara ya kutoa fikira na matendo yako yote kwa Mungu mmoja wa kweli. Lakini sasa mataifa yaliyoasi yanadai watu wajitolee kikamilifu kwao wenyewe na yanamlazimisha kila mtu aamue atamfuata nani. Kisha kuna nambari ya yule mnyama ambayo imevutia wasomaji kwa maelfu ya miaka. Lakini nambari hiyo haikuwa fumbo kwa Yohana. Aliweza kuzungumza Kiebrania na Kigiriki, na herufi za Kiebrania pia zilikuwa na nambari. Ukiandika maneno Kaisari Nero katika lugha ya Kigiriki na neno mnyama katika lugha ya Kiebrania, hesabu ya kila moja ni 666. Sasa Yohana hasemi kwamba Nero pekee ndiye alikuwa utimilifu wa maono hayo. Nero ni mfano tu wa hivi karibuni wa ruwaza ya kale iliyoelezwa na Danieli, kwamba mataifa yanakuwa kama wanyama wanapoinua nguvu zao na usalama wao wa kiuchumi kama mungu wa uongo, kisha kudai uaminifu mkamilifu. Babeli ndiyo ilikuwa mnyama katika enzi ya Danieli, kisha ikafuatiwa na Uajemi, kisha Ugiriki na sasa Rumi katika enzi ya Yohana. Na hivyo ndivyo inavyokuwa kwa kila taifa linalofuata mfano wa mataifa hayo. Kuna mfalme mwingine anayempinga yule joka na mataifa ya yule mnyama, naye ni mwanakondoo aliyechinjwa. Yuko pamoja na jeshi lake, watu waliotoa maisha yao ili wamfuate. Na kutoka Yerusalemu mpya, wimbo wao wa ushindi unaenda kwa mataifa kupitia kile Yohana anachokiita Injili ya milele. Na wanatoa wito kwa kila mtu kutubu na kumwabudu Mungu na kuondoka Babeli itakayoanguka. Siku za Babeli zimefikia ukingoni. Kisha Yohana anaona maono ya hukumu ya mwisho. Maono hayo yanaashiriwa na mavuno mawili.
Mavuno ya kwanza ni mavuno mazuri ya nafaka wakati Mfalme Yesu anakuja kujikusanyia watu wake waaminifu. Mavuno ya pili ni mavuno ya mzabibu ya kutengeneza divai. Mavuno hayo yanaashiria jinsi wanadamu walivyolewa uovu. Mizabibu hiyo inapelekwa kwenye kiwanda cha kusaga divai na kukanyagwa. Sasa katika maono hayo yote ya kiishara, Yohana anaweka chaguo la wazi mbele ya yale makanisa saba. Je, watapinga ushawishi wa Babeli na kumfuata mwanakondoo au watamfuata yule mnyama na washindwe pamoja naye? Sasa kwa vile chaguo limewekwa wazi, Yohana anarudia mzunguko wa mwisho wa hukumu saba za Mungu zinazoashiriwa kama kumiminwa kwa mabakuli saba. Sasa tunafahamu kutokana na gombo la mwanakondoo na kutokana na maono ya kiishara kwamba wengi katika mataifa wanatubu. Lakini kadiri mapigo ya kitabu cha Kutoka yanavyorudiwa na kumiminwa kutoka katika mabakuli, kuna watu wengi ambao hawatubu. Wanakataa na wanamlaani Mungu kama Farao. Na kwa hivyo hayo yote yanatupeleka katika bakuli la sita, wakati joka na mnyama wanakusanya mataifa pamoja ili kufanya vita dhidi ya watu wa Mungu mahali panapoitwa Harmagedoni. Eneo hilo ni mahali tambarare kaskazini mwa Israeli, ambapo Israeli ilipigana vita vingi dhidi ya mataifa yaliyoivamia. Baadhi ya watu wanafikiri kuwa bakuli hilo la sita linahusu vita halisia vitakavyotokea katika siku za usoni. Wengine wanafikiri kuwa ni istiari ya hukumu ya mwisho ya Mungu dhidi ya uovu. Vyovyote vile, ni dhahiri kwamba Yohana ametumia taswira kutoka katika kitabu cha Ezekieli, taswira kuhusu vita vya Mungu dhidi ya Gogu. Gogu ni ishara aliyoitumia Ezekieli kuashiria mataifa yaliyoasi yaliyokusanyika mbele za Mungu ili kukabiliwa na hukumu yake. Na hukumu hiyo ndiyo inayokuja katika bakuli la saba. Bakuli la saba ni dhihirisho la nne na la mwisho la siku ya Bwana, wakati uovu unashindwa kikamilifu miongoni mwa mataifa. Sasa Yohana ameeleza kikamilifu ujumbe wa gombo lililofunguliwa la mwanakondoo. Na sasa anarudi kueleza kwa kina zaidi mada kuu tatu alizozitanguliza hapo awali: anguko la Babeli, vita vya mwisho vya kushinda uovu na ujio wa Yerusalemu mpya. Na kila moja ya mada hizo inaangazia ujio wa mwisho wa ufalme wa Mungu kwa mitazamo tofauti. Kwanza, anguko la Babeli. Malaika anamwonyesha Yohana mwanamke wa kuvutia sana aliyevaa kama malkia, lakini amelewa damu ya mashahidi wa Yesu waliouawa na damu ya watu wote wasio na hatia. Alikuwa akimwendesha yule joka aliyeonyeshwa katika yale maono ya kiishara. Hiyo ni ishara ya mataifa yaliyoasi, na mwanamke huyo anaitwa Babeli kahaba. Sasa ishara za maono hayo ziliweza kueleweka vyema kabisa na wasomaji wa kwanza wa Yohana. Anatumia viumbe hai kuashiria nguvu ya kijeshi na ya kiuchumi ya himaya ya Kirumi, lakini pia anafanya zaidi ya hayo. Katika maono hayo, Yohana amechanganya maneno na taswira kutoka katika kila kifungu cha Agano la Kale kinachohusu anguko la Babeli ya kale, Tiro na Edomu. Yohana anaonyesha jinsi Rumi ni dhihirisho la hivi karibuni zaidi la mifano ya Agano la Kale ya uasi wa wanadamu dhidi ya Mungu. Wanadamu hao huungana pamoja kuunda mataifa yanayoinua usalama wao wa kiuchumi na wa kijeshi kuwa mungu wao wa uongo. Hilo sio tukio la hapo zamani au la siku zijazo pekee, ni taswira ya hali ya mwanadamu katika historia yote. Na mifano ya Babeli itakuja na kupita hadi siku Yesu atakaporudi kuweka ufalme wake katika nafasi ya Babeli. Lakini ufalme wa Yesu utakuja kwa jinsi gani? Hadi kufikia sasa, siku ya Bwana imeelezwa kama siku ya moto au tetemeko la ardhi au mavuno. Na sasa inaelezwa kuwa kama vita ya mwisho na imeelezwa mara mbili. Matokeo ya siku hiyo ni uthibitisho wa haki ya mashahidi waliouawa. Sasa Yohana anaturudisha kwenye bakuli la sita, wakati mataifa yalipokusanyika pamoja kumpinga Mungu. Kisha ghafla Yesu anatokea. Yeye ndiye shujaa mkuu, yeye ni neno la Mungu aliyepanda na kumwendesha farasi mweupe, na yuko tayari kuushinda uovu wa ulimwengu. Sikiliza kwa makini hapa. Amejawa na damu kabla hata vita havijaanza, na hiyo ni kwa sababu damu hiyo ni yake mwenyewe, na silaha yake pekee ni upanga wa kinywa chake. Hiyo ni taswira iliyotolewa kutoka katika kitabu cha Isaya. Yohana anatuambia kwamba Harmagedoni halitakuwa tukio la umwagaji wa damu. Badala yake, Yesu huyo huyo aliyemwaga damu yake mwenyewe kwa ajili ya maadui zake, sasa anakuja kutangaza haki. Atawawajibisha wale wanaokataa kutubu kwa ajili ya ushiriki wao katika uharibifu wa ulimwengu mzuri wa Mungu. Na inakuwa ni haki kwamba moto mharibifu wa kuzimu waliouwasha katika ulimwengu wa Mungu unakuwa ndio hatima yao waliopangiwa na Mungu. Baada ya hayo, Yohana anaona maono ya wafuasi wa Yesu waliouawa na Babeli. Kisha wanafufuliwa na wanatawala pamoja na Masihi kwa miaka 1000. Baada ya hayo, joka aliyechochea uasi wa wanadamu dhidi ya Mungu anakusanya mataifa ya ulimwengu pamoja ili waasi dhidi ya ufalme wa Mungu. Lakini mbele ya kiti cha enzi cha haki ya Mungu, wote wanakabiliwa na matokeo ya kushindwa milele. Na kwa hivyo nguvu za uovu wa kiroho zinaangamizwa pamoja na kila mtu asiyetaka kushiriki katika ufalme wa Mungu. Wanapewa kile wanachotaka, kuishi kivyao na kwa ajili yao wenyewe.
Kwa hivyo joka na Babeli na wote waliochagua kuwafuata wanatengwa milele. Hawawezi tena kuharibu uumbaji mpya wa Mungu. Sasa kuna mjadala mkubwa kuhusu uhusiano ulioko kati ya miaka 1000 na vita hivyo viwili. Baadhi ya watu wanafikiri kwamba uhusiano huo unahusu mfululizo halisi wa matukio, yani kurudi kwa Yesu kukifuatiwa na ufalme wa miaka 1000 duniani unaoitwa milenia, unaofuatiwa na hukumu ya mwisho ya Mungu. Watu wengine wanafikiri kwamba miaka 1000 ni ishara ya ushindi wa sasa wa Yesu na wa mashahidi waliouawa dhidi ya uovu wa kiroho, na kwamba vita hivyo viwili vinaeleza kwa mitazamo miwili tofauti kurudi kwa Yesu katika siku za usoni. Haijalishi unachukua mtazamo gani, hoja kuu iko wazi, na ni kwamba Yesu atakaporudi kama mfalme atashughulikia uovu kikamilifu na atawathibitishia haki wale waliokuwa waaminifu kwake. Kitabu hiki kinafikia tamati na maono ya mwisho ya ndoa kati ya mbingu na nchi. Malaika anamwonyesha Yohana bibi harusi wa kuvutia sana, anayeashiria uumbaji mpya unaokuja kumuunganisha Mungu na watu wake wa agano milele. Mungu anatangaza kwamba amekuja kuishi na wanadamu milele na kwamba anafanya yote kuwa mapya. Maono ya Yohana hapa ni mchanganyiko wa ahadi mbalimbali za Agano la Kale. Uumbaji mpya huu ni mbingu mpya na nchi mpya, uumbaji uliorejeshwa ambao umeponywa uchungu na uovu wa historia ya wanadamu. Pia ni bustani mpya ya Edeni, paradiso ya uzima wa milele pamoja na Mungu. Lakini si kurudi tu kwenye bustani ya Edeni, ni hatua ya mbele zaidi ya kuelekea Yerusalemu mpya, mji mkuu ambapo tamaduni tofauti za wanadamu zinashirikiana pamoja kwa amani na maelewano mbele za Mungu. Na jambo la kushangaza zaidi ya yote ni kwamba hakuna jengo la hekalu katika uumbaji mpya, kwa sababu uwepo wa Mungu na wa mwanakondoo ambao hapo awali walikuwa wanaishi ndani ya hekalu sasa umejaa katika kila sehemu ya ulimwengu huu mpya. Na kuna wanadamu wapya hapo wanaotimiza wito uliowekwa juu yao hapo nyuma kwenye ukurasa wa kwanza wa Biblia, yaani kutawala kama mfano wa Mungu, kushirikiana na Mungu katika kupeleka uumbaji huo mpya katika maeneo mapya na makubwa ambayo hayajafikiwa bado. Na hivyo Ufunuo wa Yohana na simulizi kuu ya Biblia nzima zinafikia tamati. Yohana hakuandika kitabu hiki kama habari ya siri ili uweze kung'amua ratiba ya kurudi kwa Yesu. Ni kitabu cha maono ya kiishara kilicholeta matumaini na kutoa changamoto kwa makanisa saba ya karne ya kwanza na kwa kila kizazi cha Wakristo tangu wakati huo. Kinafunua ruwaza ya historia na ahadi ya Mungu. Kila ufalme wa wanadamu hatimaye utakuwa mfano mwingine wa Babeli, na ni lazima upingwe kwa nguvu ya mwanakondoo aliyechinjwa. Lakini kuna ahadi kwamba Yesu aliyeupenda ulimwengu huu na kuufia ataikabili Babeli. Atarudi siku moja kuondoa uovu katika ulimwengu wake mzuri na kufanya mambo yote kuwa mapya. Na hiyo ni ahadi inayopaswa kuhamasisha uaminifu katika kila kizazi cha watu wa Mungu hadi mfalme atakaporudi. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo.